Nimetembelea leo kama tulivyokuwa wote, na washukuru sana kwamba tumeangalia miradi mbalimbali. Wote tunajua Tabora kwa kweli imekaa ni tambalale sana. Leo tulivyozunguka tumegundua kumbe Tabora ni tambalale sana na ina eneo kubwa la changamoto ya mafuriko. Wananchi wanajenga nyumba mpya, yani ina maana kuna ongezeko la wakazi, na pengine ongezeko hili linatokana labda na Tabora ambavyo imekuwa connected sasa. Tumeanza na mfereji ule wenye urefu wa mita 150 ambapo bado unatakiwa kuendelea kujengwa mpaka zifike kilomita 4 kuondoa maji kwenye makazi ya watu. Lakini tumeangalia mfereji mwingine unaojengwa wa kilomita, umeshajengwa kilomita 2.25 lakini inatakiwa kilomita 25. Tumeona changamoto kubwa kwa kweli ya mafuriko, na wenzetu TARURA wameshafanya estimate kinachotakiwa, fedha zinazotakiwa ili kuweza kukamilisha hiyo mifereji ambapo inatakiwa shilingi bilioni 18. Lakini tumekagua na barabara zinazojengwa, ile moja inayojengwa pale na kunaitwa Warangi kule, tumempigia na mkandarasi pale kumweleza kazi zimechelewa sana. Mkandarasi mwenyewe kwa kweli amekiri kwamba nafikiri ni mtu mzima yule mmiliki wa kampuni, ana vijana wake, na amesisitiza kwamba atawabana hakikisha kwamba kama walivyopanga kukamilisha wakamilishe. Lakini tumetembelea pia barabara hii inayojengwa ya Tactic, wote tumeona kwamba barabara ile wako nyuma sana, lakini tunashukuru mkurugenzi wa manispaa hapa alishafanya high level management meeting na mkandarasi, wakakubaliana kwamba watafanya wafanyalo kuhakikisha kwamba wanakamilisha mradi ndani ya muda uliopangwa, na sisi tunatakiwa tuendelee kusimamia. Kwa mimi ninachoomba tu kuwasisitizia ndugu zangu kwa ambao mko hapa TARURA na wenzetu wa ofisi ya mkoa na kwa mkurugenzi manispaa, watu hawa tunaowapa kazi kufanya kazi hizi za fedha nyingi zinazotolewa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambazo fedha hizi zinatafutwa kweli kwa moyo mweupe kwa ajili ya kusaidia wananchi. Watu wamejitoa, viongozi wetu wamejitoa ili tupate huduma bora katika maisha tunayoishi, yatusaidie kwenye mambo yetu kijamii na kiuchumi. Tusimamie miradi hii, tuwe na jicho la karibu wakati wowote, tembelee tuone kinachoendelea, na kama kunakuwa na issue ambayo inabidi iende mahala pengine, basi tunapeana taarifa. Tuangalie ubora. Mamlaka inasisitiza sana ubora kwa kweli wa kazi, na watu wote tunapenda ubora. Kwa hiyo issue za ubora, iwe mifereji, iwe kitu gani, kwa kweli sisi tuwe kitu kimoja. Tumejaribu kumwelekeza consultant na tunaomba ma consultant hao wasimamiwe. Ama consultant wamekuwa tunawalipa fedha nyingi sana, analipa mshahara mzuri, lakini huyo huyo anafanya kazi pale anachafua. Ikija hapa utaambiwa TARURA hawafai, rasi pale ofisi ya rasi haifai, kwa mkurugenzi hakufai, lakini kuna watu umewalipa fedha nyingi wafanye kazi kwa niaba yako, hawafanyi. Kwa hiyo hawa wote nao wanatakiwa kusimamiwa kama anavyosimamiwa mkandarasi. Watu wanadhani kwamba labda consultant hatakiwi kusimamiwa. Consultant naye anatakiwa kusimamiwa na kubanwa kama kazi yake hafanyi, anatakiwa kuwa kuchunguzwa na alipwe fedha kwa kazi aliyofanya.